Tunaeleza katika mazungumzo yetu mbinu mbalimbali ambazo tunatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeangalia zote zilikuwa ni za amani, zilikuwa za njia ya usalama, lakini lengo lake kubwa Mtume ilikuwa ni kutafuta maslahi mapana ya umma, ya jamii, mshikamano, upendo na kuishi pamoja inshallah. Lakini vile ndugu zangu, naomba niseme kitu kimoja kidogo kabla sijaruhusu maswali matatu. Nimalizie kwa kusema jambo moja ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema migogoro yote itasuluhishika endapo mmoja anafahamu kwamba kutokurudisha uadui au kutokurudisha madhara yaliyopata kutoka mwenzie afanye wema. Kumbuka kwamba wewe kufanya ni ibada, wewe kufanya maasi, aliyefanya uadui kwa mtu, aliyefanya matusi, aliyefanya udhalilishaji, aliyefanya fedheha, aliyefanya usengenyaji, aliyefanya chochote kile, yeye anafanya maasi. Kwa wewe hutakiwi kufanya maasi tena, unatakiwa kufanya ibada. Yaani wewe ndio kufanya vile vile, maana kufanya maasi. Mtu akikutukana, ukimtukana na yeye, maana yake wewe kutukana ya pili kufanya maasi pia. Wewe unatakiwa kufanya ibada, yeye kafanya maasi, wewe fanya ibada. Allah Tabaraka wa Taala anasema katika Qur'an, wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wema na ubaya haufanani, wema na uovu haufanani, maasi na ibada havifanani. Idfa billati hiya ahsan, ukifanyiwa ubaya, ukifanyiwa uovu, wewe toa ule uovu kwa wema, fanya wema badala yake, usifanye uovu kwa uovu, usifanye ubaya kwa ubaya, tusi kwa tusi, na kuibia kitu na kuibia kitu chake, kutukana na kutukana na wewe. Yaani maana yake wewe unafanya nawe maasi, lazima wewe ufanye ibada, wewe umejifunza kujua nini. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wema na ubaya haufanani. Idfa billati hiya ahsan, toa ule ubaya, ondoa ule ubaya kwa wema wako, ondoa ubaya kwa mazuri uliyofanya kwa yule mtu au kwa ile tukio, wewe usirudishe na kufanya maasi, usiingize maasi na mtu, wewe mcheke mwenyewe hapo unatukana, hata kama ukiingiza maasi, wewe naye kakubali kufanya maasi, kanuia kumwasi Mwenyezi Mungu, wewe kunuia mcheke, sawa pale pale naye kwa ibada. Manake ukiona tena ile kwa maasi wale za mbinguni na kwa moja. Ifa bila hasa, toa ubaya kwa kutumia wema ulionao, fanya wema, fanya mema. Fa ila alladhi bainaka wa bainahu, fa ila alladhi bainaka wa bainahu adawatu, itakuwa baina yako wewe na baina ya adui yako, mlikuwa mnamwongei, mlikuwa hamsalimiani, wewe unamsalimia, ulikuwa unamtembelea, unamjali, unamsaidia, ipo siku utakuwa marafiki, unakuwa marafiki wa kweli, kwa sababu anaona huyu ndugu anafanya ubaya, na ndio matokeo ya Mtume Muhammad yule bwana alikuwa kinyesi mlangoni kwake. Mtume hakuwa anamtukana, hakumdhalilisha, bali siku ambayo alikuwa kinyesi Mtume alimsalimia. Huu ni wema kaufanya ukafuta ubaya, urafiki ukapatikana, mtu akasilimu. Hadithi ya mwisho inasema kwamba kila siku ya Mungu khaliqun nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Usuluhishi mwingine mkubwa Mtume alikuwa mwenye tabia njema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia njema inasaidia wewe upendo na watu, watu wakukubali, watu wakuheshimu, watu wakujali. Kwa hiyo miongoni mwa usuluhishi mzuri, utatuzi mzuri wa mgogoro ni wewe kujiheshimu, wewe kuwa na tabia njema, wewe kuwa mwaminifu, kuwa mwadilifu. Utatatua kwa njia nyepesi, kwa sababu watu wanakupenda, wanakuheshimu. Ukiwaambia jambo hili jamani, haifai, ili acheni, wanaacha, sio kuheshimu. Kwa Mtume aliheshimika na watu wote, ndio maana akiwaambia jamani, tukae hapa, hata kama ndugu zake wanakaa, walikuwa wakifanya kuweka wakimpa kufundisha, ukigombana wao wasemaje? Twendeni kwa Mtume, yaani wao ndio ndugu zake. Angalieni jamani, wadui za Mtume wanagombana wao kwa wao, hawaaminiani wao kuhukumiana. Twendeni kwa Mtume. Hapo anafika na Mtume ameweka hapa wewe na yeye kaa, wewe hadisia anasema oh, mimi Mtume nilifanya hivi, akafanya hivi, na mimi na wewe amezaa. Wewe ushaitaka kumchukua, rudishie wewe ndio Mtume ndio. Mrudishie wewe mtu mmoja rudishe. Aturudishe wewe, unachukua kwa Mtume. Yeye hata sisi hatukuwa kwa sawa. Hii ndio dini yetu, Ya Kiislamu inashawishi watu kujipamba tabia njema, watu kujifunza kuwa wakarimu, wema na waadilifu, ili siku ya siku hata jamii unayoiongoza, kama wewe ni imamu, wewe ni shehe, wewe ni mwalimu, wewe ni mtu mzima tu mzee katika jamii, basi utawasuluhisha migogoro mingi kwa njia salama, iwe ya wanandoa, iwe ya familia, iwe ya kijamii, hata serikali itatumia watu wengine katika nafasi mbalimbali. Tuzikie na hapo inshallah kwa leo. Mada hii ni ndefu sana, lakini nisema nachagua mifano michache ili nitanue wigo wa kuelezea, wa kusherehesha. Nisema nielezee mifano, ningemaliza mifano moja mbili mpaka 1000 hamjaelewa kitu. Kwa hiyo turidhike na hapa inshallah. Kwa dakika chache hizi, kama kuna ruhusa mwenyekiti, basi inshallah tutaweza kupata kidogo maswali kama matatu, tukaangalia kidogo kama inaweza kujibika kujibika hapa inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumemsikiliza mwalimu, mashaallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Kama tulivyosema, ni mwalimu wetu, kaka yetu, na sisi ni vijana wake ambao tunafuata nyayo zake. Kwa hiyo tunatumai kwamba kwa jinsi ambayo tumekaa tangu baada ya magharibi mpaka sasa, bila shaka tutakuwa tumenufaika vya kutosha na tumejifunza namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiyashughulikia matatizo. Ubabe ubabe ni tofauti na maisha ya Mtume. Kwenye maisha ya Waislamu hakuna ubabe ubabe. Maisha ya Waislamu wale wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi hivi, basi maisha yanakuwa ni ya amani, maisha yanakuwa ni ya upendo, na watu wanaishi kwa kupendana zaidi, Waislamu kwa Waislamu na Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu, kama alivyosema mwalimu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, lakini tutamuomba radhi mwalimu tusikaribishe maswali kwa sababu kuna maulidi msikiti hapo kwa Makonde.